Mambo mrembo.
Poa.
Kota tena bwana, kota tena. Hi, yaani unakaa tu hapo unakulwa na umbu, unakulwa na umbu. What's about you? What's wrong? Eh?
Kuna mtu nimemngojea hapa.
Eh. Sasa unaongojea mtu. Si umpigie simu uko na ama una simu nikusaidie simu?
Niko na simu but sasa aliniambia nimngojea hapa hivi.
Oh, si kwa ubaya samahani tu nilikuwa ningependa kukuuliza. Ni sababu unajua nimekuona unaweza uko na mtu ama uko single. Samahani tu lakini si kwa ubaya. Ni mimi nilikuwa nataka tu kujua tu.
Kwa nini unaniuliza hivi?
Ah, kwa sababu unajua yani mimi kukuuliza kwamba uko single ama hauko single. Unajua katika mapenzi kuna kategori tatu. Unasikia? Kategori ya kwanza, namna ya kutongoza mtu ambaye ako single. Unaelewa vizuri? Kategori ya pili ni kuchizi ya namna ya kutongoza mtu ambayo ako na mtu. Unaona? Nitajua namna ya nikijua uko na mtu nitajua namna ya kutongoza na kutongoza na kukuapproach uko ili unaweza kuwa na mtu lakini bado uko na mimi. Kategori ya tatu kipenzi hii ni namna ya kutongoza ya kudili na mtu ambaye aliwahi kuwa kwenye mahusiano na akaumizwa. Sina nia mbaya. Ama kukuambia kwamba kukuuliza kama uko single, sina nia mbaya na wewe tafadhali. Nilikuwa naomba tu kwa kweli. Kwa sababu mimi, hebu penduka kwanza tuone, penduka, penduka tu, sio kwa ubaya mimi. Yaani mimi sina ubaya, sina ubaya na wewe, ila hisia za moyo tu zimekuona. Hakika mpenzi, sina ubaya na wewe, hisia za moyo zimekuona tu mpenzi. Lakini naomba tafadhali, naomba tu nieleze ukweli. Uko single ama uko na mtu? Jamani, hilo tu swali yangu ndogo.
Wacha ni confirm kama niko single ama alafu nitakupea jibu.
Pika simu saa hii. Pika simu saa hii, tunataka kujua.
Ngoja.
Sasa kwani lazima uende?
Tulia tu hapa hivi. Nikwambie tulia tu hapo nakupea majibu.
Sawa, harakisha. Jamani, huyu inaweza anza naye maisha huyu. This is a beautiful. Hey.
Hello baby.
Hello.
Mambo? Mbona unaudhika hivyo na mimi nimekupigia simu?
Mimi nakwambia Jesse, nilikwambia mimi sitaki mambo yako. Hmm?
Kwa nini sasa? Kwani nimekukosea nini?
Mimi nikishamalizanga vitu yangu mimi naachananga kule. Mimi sasa nimeshasahau vitu yako. Wewe ni sahau tu kama venye ulisahau kunyonya matiti ya mama yako. Mimi sitaki mambo yako. Mimi usinipigie simu.
Kai, kwani nimekukosea nini baby?
Mimi usinipigie simu, mimi hata sasa nimeshapatilisha mawazo niko na mwingine bwana. Mimi usinisumbue.
Oh, baada ya kunitumia sasa ukaona tu afadhali niache.
Don't disturb me. Na kama ungejua nilikuwa nakutumia ungeniacha wewe ndio ungetangulia kuniacha ili niumiswe moyo. Acha kunisumbua.
Ah, ni sawa, ni sawa. Wewe baki na maisha yako, utanikumbuka siku moja tu.
Yaani nikukumbuke wewe. Nikukumbuke wewe na niko na mali safi hapa.
Utanikumbuka tu.
Hapo mama katumbelo.
Utanikumbuka. Mimi tu baada ya kunitumia ndio ananiacha. Sasa uzuri nimepata mwingine, acha niende.
Mimi siharakisha akuja haraka. Unajua huyu hata nikimpeleka nyumbani, this is my wife material. Huyu nikimpeleka nyumbani hata anaonekana ni mtu kuchapa kazi, tunaweza endelea na yeye sana. Kwani alienda Mungu saidie.
Umeningoja?
Nimekuwa nimekungoja sana.
Mm.
Sana sana sana. Sasa
Sasa iko hivi. Sasa ulikuwa unasemaje?
Mimi nilikuwa nataka nikuulize tu kama uko nimekuwa nimekuambia ni uko single ama hauko single ili nijue namna ya kufanya na wewe.
Ah, niko single.
Uko single tuna enjoy. Sasa fanya hivyo, mimi nilikuwa nataka tu kitu ya kwanza. Nimekuwa niko nateremka huku chini kwenda kwa mishemishe zangu za kutafuta pesa. Lakini when you say kwamba uko single, nataka nikupeleke nyumbani hata mama yangu akuone tu. Kwanza saa hizi atachinja chokoo.
Saa hii kweli guy.
Usijali, usijali. Usisema tu tumepatana mara ya kwanza, alafu tuende uchue nyumbani kwetu. Unajua mimi yani feeling, unajua kitu kwa feeling ya kukuwa na mpenzi. Unaelewa? Yaani mimi nakwambia kutoka, yani nimekuwa napigwa vita kule nyumbani. Napigwa vita, napigwa vita. Oh, hoa, hoa, ma, hoa, ona ndefu imetoka we mwanaume, ulilaniwa ama nini? Sasa ikitokea for now saa hizi tu penye tunaongea na hivi, mama yangu akakupigisha tu macho pap, atapiga kelekele. Alelelelelele, alelelele, mtoto yangu ameoa, mtoto yangu ameoa. Wana kijiji wanajaa kwa area. Harusi inaanza on the spot.
Ah,
Oh! Twende tu, nakuomba twende tu. Nilikuwa naenda hivi lakini twende, twende.
ai,
Yaani wewe nakwambia mimi hapo umefika. Na tume tayari hata leta mkono yako nikuonyeshe. Leta mkono. Leta. Unaona? Mimi na wewe naenda kukuvalisha ndoto, kukuvalisha pete. Mimi Amos Lawi. Nimeoa mpenzi wangu. Unaitwa nani? Tell me, what your name?
Jina ni la miaka.
Naona nimeoa mpenzi wangu anajulikana na Liaka. Let's go baby. Samani, tunakuomba kwa niaba ya upendo.